Hivi ni vizuri kusema kwamba kutumia yale maneno ya wahenga kwamba mkubwa ni mkubwa tu, eh? Mkubwa hawezi kuja kuwa mdogo na mdogo hawezi kuja kuwa mkubwa. Hilo bana tubaki nalo na tuishi nalo. Bana, kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni kwamba utakumbuka pia kile ambacho tunakusogezea hapo kila siku, mwendelezo wa juu ya zile taarifa na habari mbalimbali za kiburudani ambazo zinaendelea, ambapo Diamond kama unavyoona hapo bana amezidi kuonyesha kwamba yeye ni kiumbe hatari zaidi. Yeye ni kiumbe ambaye ameshiriki kwenye mafanikio mengi na makubwa zaidi hapa kwetu Tanzania. Amekuwa kiumbe namba moja Tanzania tangia tupate uhuru, tangia Tanzania iumbwe bana, kufikisha viewers zaidi ya milioni 1 kwenye baadhi ya nyimbo zake. Sasa kuna baadhi ya nyimbo zake ambazo yeye mwenyewe binafsi amekuwa ni moja kati ya mchango mkubwa zaidi kwa wasanii. Utakumbuka kuna baadhi ya nyimbo kama unavyoona hapo, kwa mfano nyimbo ambayo aliweza kumshirikisha Innoss'B ile ya Yope Remix, lakini kuna hii nyimbo ambayo ya Koffi alimshirikisha Koffi inaitwa Wa, ile anachukua anaweka Wa, hiyo ni moja. Lakini kuna ile ambayo pia alimshirikisha Fally Ipupa ambayo ilikuwa inaitwa Inama, lakini kuna nyimbo yake ambayo aliimba mwenyewe ya Jeje, lakini kuna nyimbo yake pia aliweza kumshirikisha Mr Flavour ambayo ni Nana, nafikiri wengi tunaijua. Lakini kuna nyingine ya Harmonize ambayo alimshirikisha pia Diamond Platnumz ya Kwangwaru, na ni moja pia kati ya ngoma kubwa zaidi ambayo Harmonize anayo, ambayo ana ngoma moja tu ambayo imefikisha viewers milioni 100 ambayo kamshirikisha Diamond. Lakini kuna nyingine ya Jux pia ambayo kamshirikisha Diamond ya Enjoy Enjoy, ambayo ni moja kati ya nyimbo ambayo ni kubwa, na Jux hana nyimbo nyingine kubwa zaidi ya hiyo nyimbo ya Enjoy ambayo ni moja kati ya hit song ambayo iliweza kumtambulisha pia Jux kimataifa. Lakini Zuchu pia amekuwa ni mwanamke wa kwanza tangia Tanzania iumbwe kufikisha viewers milioni 100 bila kumshirikisha msanii yoyote yule, au kufanya nyimbo kufikisha viewers milioni 100 bila kumshirikisha Diamond Platnumz. Utakumbuka nyimbo ya Sukari ni moja pia kati ya nyimbo ambayo ni pendwa, ilipendwa zaidi na inazidi kufanya vizuri zaidi mpaka sasa hivi. Kichezo leo unaweza kufikiria imeachiliwa hii leo. Diamond pia ameendelea kuonyesha ukubwa wake, kila siku anazidi kukua, lakini Diamond pia amezidi kuonyesha kwamba kiwana cha muziki wa Bongo Flava yeye ndo ameishika. Ndo maana wengi wanasema ukimwona Diamond umeiona Bongo Flava, ukiona Bongo Flava moja kwa moja kinachokujia kichwani ni picha ya Diamond, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu, moja kati ya mtu ambaye ana mchango mkubwa zaidi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu ya matokeo, kwa sababu ya matunda ambayo mpaka sasa hivi yeye mwenyewe binafsi ameyapata kulingana na mziki. Lakini Diamond pia ameonekana ni moja kati ya watu ambao wana focus zaidi na mziki wake. Yaani hata sasa hivi ukimzungumzia au ukimwangalia Diamond au ukiona hata posti zake au ukiona mambo na masuala mbalimbali ambayo Diamond anayafanya, utaona pia ni masuala ambayo yanaendana na muziki wake. Labda ni mara chache zaidi kuona Diamond anaweka individual life, yani maisha ya kwake binafsi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni mara chache sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa level ambayo amefika, utaona akiposti picha, utaona akifanya jambo lolote, utaona anafanya, na ni kwa sababu au kwa ajili ya kuonyesha mziki wake ulipofika. Kwa hiyo hiyo imeonyesha pia ni moja kati ya ukuaji mkubwa zaidi ambao Diamond anao mpaka sasa hivi. Yaani ule utotototo kuonyesha maisha yake sijui ni hiyo tunaona kwa sasa hivi hana, kama anachokifanya Harmonize kwa sasa hivi kuonyesha life lake na maisha yake binafsi kama hivyo, kuonyesha kwamba ana hela na nini. Ye Diamond hicho hana, na tunajua ni moja kati ya wasanii ambao barani Afrika wana fedha nyingi zaidi na wana competition nyingi kubwa zaidi. Bana, tutazidi kukusogezea na kukuhabarisha mambo mbalimbali kubwa zaidi. Hakikisha bana una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, lakini unataka kushare pia stories zetu sehemu mbali mbali. Mimi binafsi naitwa BM Mbasha.